Opposite.
Speaker is echoing.
Wakati Ndung'u alikuwa CS wa Treasury, kwani Ndung'u alifanya nini hapo kwa Treasury? Ndung'u pia alicomplain the same same way Mbadi ana complain, lakini hatukuwa tunaona kama Kim alikuwa anakuja complain hapo. So because ameona ndugu yangu Mbadi ako ndani, so anataka kuja kuquote Mbadi kama Mbadi ni mtu mbaya zaidi. My friend, tuache expert wafanye kazi Kenya hii, watawatengenezea shule. Hii mambo ya masomo William Ruto aliongea jana akasema free primary education ama secondary iko na hakuna uongo, na alisema kama president alisema, na huyo ndio rais ambaye anaongea. Huyu si Gachagua, huyu si Gachagua. Gachagua sasa hivi anaweza piga kelele yake. So mandugu zangu, tuache kupiga kelele kama mandugu zangu wanapiga kelele hapa. Mimi nataka niwaambie hapa, Mbadi ajitokeze. Kama pesa hakuna education ambayo haiwezi fund watoto wa shule, atuambie tuone vile tutasaidia John Mbadi. Wasiseme vitu za uongo kwa wananchi, na pia wasiseme kama kuna pesa na waweki. Ukicheza na maisha ya mtoto wetu, maisha kesho, Kenya ya kesho hakuna, hakuna. So mimi nataka niwaambie hapa ndugu zangu, tuache ukora. Najua siku hizi siasa imeingia kwa kichwa yenu wote. Unaona Raila ndio mbaya, Uhuru ni mbaya, Ruto ni mbaya.
Kabisa ni wabaya.
Lakini mimi nataka niwaambie hapa, niko Jacaranda leo. Na leo ni tarehe ngapi? Mnaona? Hii tarehe William Ruto, mnaona mna madharau William Ruto hapa Jacaranda. Huyu ndio mtu ambaye atakuja kutengeneza education. My friend, wewe piga tu wale kwenda shule. Wewe ulishindwa na masomo ukang'ang'ana ukapata D minus. Hata college hukuenda. So wacha wale walienda shule kama sisi tuongee mambo ya masomo. Because tunajua utamu ya masomo na ubaya ya masomo. So Mr. Speaker, mimi nataka niseme Jacaranda hapa tuko na expert kama walimu, mwalimu ndio yule ako hapa. Anaweza kuja aseme ile maoni yake. Mimi ni engineer, nikiongea mambo ya masomo sana, maybe mimi sina ile kitu ya mwalimu wako hapa. Tuko na expert because hii kila taki mambo watu hivi hivi kama Ruto kana hii group hii nyingine. Tunataka wale wanaweza ongea na wananchi, waambie wananchi ukweli. Because kuna siasa imeingia kwa wakina huyu ndugu yangu, imeingia zaidi kwa kichwa. So tuache expert wetu wafanye kazi. John Mbadi ako sawa. Ruto pia ako sawa. Ruto ni mzuri zaidi. Huyu ndio mtu mzuri ambaye atakuja kutengeneza hii nchi. So wacha niingie kwa sasa kidogo, Mr. Speaker, dakika moja.